Mimi nipo na mama yangu tu mpaka siku waniruhusu tuje nije tukae pale wote mimi na bi mkubwa, ila yeye hajaridhia kukaa pale. Unaona? Akaona bora aende kijijini. Ila maisha yangu mimi ukisema uyafuatilie unaweza hata ukalia.
Pole sana. Na vipi kuhusu baba? Kuhusu baba yako?
Baba yangu mimi ni story ndefu. Nikisema nianze kuelezea hapa itachukua muda mrefu sana. Unaona, hata bora angekuwa bi mkubwa mwenyewe yupo na yeye ile swali ungemuuliza yeye kwamba mimi sina jibu la hilo hapo swala.
Vipi kuhusu NIDA yako au kitambulisho kingine chochote ulichonacho?
Namba NIDA mimi sina. Ila ndio nipo kwenye mikakati nichukue namba NIDA.
Okay, basi hebu jitahidi upate kitambulisho. Fuatilia hivyo vitu, ni vitu vya muhimu sana. And vipi kuhusu rasta zako?
Unajua bwana, mimi nilitamani kipindi naanza kukua huwa kuna watu nilikuwa nafuatilia sana kuwaangalia. Unaona? Nikatamani kwamba nikija kuwa mkubwa nije kuwa msanii aidha DJ. Unaona? Sasa nikawa naangalia jinsi wale jamaa jinsi wanavyojiweka lifestyle lao nini jinsi walivyo. Na mimi nilikuwa labda nipite kwenye mikato ya hao watu.
Si uko tayari nikwambie tunyoe ukae kawaida tu, maana sasa hivi nadhani unyama ule.
Kama kuna maslahi mimi nanyoa, siwezi kukataa.
Sasa mtiti moja kwa hivi, mimi sema kuna hela fulani nilikuwa naisikilizia kwamba ili ni fix pale kabla bosi hajashtuka. Unaona? Hii jana si mwanangu bosi ndo kanishtua. Na daftari la mahesabu nilikuwa hii imekaaje? Kuna mambo yasiwe mengi. Nimedondoka pale mwanangu. Bosi kaangalia pale, kakuta kwamba kuna bonge la losi. Unaona? Nikasema mwanangu bosi kawaka kinoma. Umeelewa? Ah, wewe sio mnani, sio mwaminifu, sijui nini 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 nini. Kwa mimi hapa naweza nikatulia, lakini mume wangu akija, ah, wewe mbona utoboi? Nikaona hey, mambo yashakuwa mengi haya. Unaona? So unajua bosi mwenyewe wa kiume yule mwanangu, mtata kinoma, yani mpaka sasa sielewi hata kinaendelea kitu gani.
Sema umefungua na wewe. Unajua kabisa pesa sio ya kwako. Unamtumia tena mpenzi wako. Utakuja watu wengine kukosa kazi.
Mwanangu, wewe mbona kwamba unishauri chochote mwanangu? Wewe ndo unazidi kunikandamiza unajua.
Hisia kwenye pesa za watu. Heshimu kazi mwanangu. Fanya kazi, acha masiala.
Kazi gani sasa tena nifanye kazi gani tena? Bosi kule mwenyewe kachechamaki chizi.
Omba msamaha.
Msamaha utoshi, anataka hela, ye? Sasampa.
Sema tuache haya. Ushakula?
Hayo ndo maneno ya kuongea. Mimi sijala sina hata 10. Kama unaweza kama vipi niwezeshe mwanangu.
Unanifurahisha mwanangu.
Naweza nikapata hata akili yoyote mwanangu hapa ya kufikiria.
Basi haina noma, usiwi basi tuwaagize tamsosi. Au unasema
Oya mzee, fanya fanya msosi hapo mwanangu. Cha mtume.
umefeli.
Ah, mambo si ndo hayo mzee. Oya shukrani bro.
Enjoy, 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 enjoy.
Ah, mwanangu nilikuwa na nenge mzee, oya. Ah, baba baba.
Ah, ndo maisha mwanangu.
Mwanangu chakula kitamu senge. Sasa ndo njaa.
Wewe kula tu mwanangu, unajua.
Ilo mwanangu ndo ushikaji sasa.
Ah, ndo maisha, sema umefeli.
Babu, nitapaliwa usiongee sana.
Au sio? Eh, wewe enjoy tu mwanangu.
Sema ndo hivyo, usifeli tu.
Hapo unge mix na soda. Ah, ungemetia sana. Hapo kama langu.
Yaani ukununue tena soda mwanangu kweli?
Basi.
Kwa tuondoke.
Eh, ndo yenyewe.
Wewe subiri nilipe. Wewe. Wa pesa yako hapa mwanangu.
Mweke tu hapo hapo mzee.
Ataikuta tu hapo.
Weka hapo.
Hivi Baimi mume wangu, hivi ndo kituko gani tulifanyia sisi kule? Sinaongea na wewe. Alafu ujue mwanaume wewe. Yaani ujue umenikera wewe. Yaani unatuchukua hapa mimi na binti yangu vizuri yenyewe tunakaa tunafurahi tunajua tunaenda kutolewa out. Kumbe unaenda kutuanika kule kama vidagaa. Hivi ndo tabia gani? Au ndo wenzako wanavyofundisha out ndo watu wanatolewa vile. Hivi ndo nini wewe mwanaume? Yaani nakuchukia wewe. Yaani kwenda kutuanika tu sisi kule tunakaa tunaangalia watu ovyo kweli? Tunaonekana kama sisi tumeenda kufuata nini kule? Sinaongea na wewe.
Mama Emi. Mimi kosa langu ni lipi? Kuwatoa out. Na out nimewatoa. Hebu Emi, hebu nenda ndani kwa pumzike kwanza. Unajua Mama Emi, nilikuona mtu ambaye una akili nyingi sana, na nilichokifanya manake na usahihi nacho, tumewatoa out, nimewatoa out na mmeyafanya mlioyafanya, tumerudi nyumbani, tunafika nyumbani tunaanza kugombana tena. Kosa langu ni lipi Mama Emi? Kuwatoa out. Umenikosea sana Mama Emi. Umenikosea sana. Tena umenikosea zaidi ya kunikosea. Nilishazungumza kwamba yule nilomfuatilia ili anipe pesa, hakunipa pesa. Nimekosa pesa. Ningefanya nini sasa? Mama Emi.
Chome kolea mbolea we. Takuwa hauli. Chome kolea mbolea we. Takuwa hauli. Chome kolea mbolea. Chicha oh, chicha oh. Wewe mamtu. Odi huko ndani huko. Ah, si kalala wewe naye anafungaga mlango joto kali saizi. Wewe mamtu. Wewe mama mtu. Mama mtu. Si yupo ndani, toka gati. Kumbe upo mama.
Jamani.
Jamani.
Jamani. Umekuja kuniona leo.
Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo mengine safi kabisa tu.
Safi kabisa jamani, yani nilivyokumisi.
Au sio? Sasa umenimisi ulivua hata koti, umeniwaa uvue koti unategemea kitu gani?
Naona leo. Ah bwana wewe, hebu twende bana ndani kwanza. Twende ingia ndani kwanza nitakuvua koti.
Ah, wewe unanivuruga.
Hey, naona leo umeamua kunikumbuka leo.
Ise, nilishawaambia kwamba nitawatoa out. Sijawatoa out. Ah, Mama Emi, too much. Shit.
Yaani ujue mwanaume wewe. Yaani nakuchukia na hivyo unavyoongea hivyo ujue unazidi kunitia hasira. Ina maana wenzako ndio wamekufundisha kutoa out ndio hivyo. Yaani mimi nakwambia bado unaongea mambo yako ya kipumbavu. Yaani nakuchukia nakuchukia na sikupendi kabisa. Pumbavu wewe.
Umenikosea sana. Tena umenikosea zaidi ya kunikosea. Nilishazungumza kwamba yule nilomfuatilia ili anipe pesa, hakunipa pesa. Nimekosa pesa. Ningefanya nini sasa? Mama Emi, unafikia wakati unanipiga na kofia. Lakini Mama Emi, unakumbuka nilikuambia kwamba mimi sina pesa. Nilikuambia mimi sina pesa, lakini nitawatoa out. Lakini nimewatoa out. Umeona eh? Kile mlichokitaka nimekifanya. Kosa langu lipi? Mama Emi, nilishakwambia sina pesa. Ile pesa niliyokuwa naifuata sijaipata. Ningefanya nini sasa? Ah, Mama Emi.
Umemaliza?
So useme nimemaliza au sijawatoa. Hebu jiulize tu. Au sijawatoa?
Sema kwanza umemaliza?
Siwezi kumaliza kwa sababu tuko katika mazungumzo ya kuelewana. Tumetoka kule, tumekuja hapa nyumbani. Tunataka tuzungumze. Lakini bado mmeleta maneno ambayo sio mazuri.
Kwamba oh, mimi nimewapeleka kule si hivi. Kweli? Mama yenu mmenikosea.
Sasa baba yenu mume wangu. Hivi wewe kwa akili yako unaona ile ndo out?
Kwani nimetoka out ya namna gani?
Wewe ujana wako wote je kutoka out? Mpaka hujui out na watu wanatolewaje?
Mama yenu, hii out hebu tuipange siku nyingine. Lakini leo nimewatoa out.
Sasa na kwa nini usema huna hela? Ina maana yule kijana ndo mwenye hela zako zote ndo yule.
Mama yenu, nikueleze kitu. Haya maisha ni marefu sana. Na out ziko nyingi sana. Kwa leo mulizike na out leo watoa.
Kwa hiyo tulizike tu, yani tufurahie kwamba pale tumetolewa out, kwa hiyo tunarudi tunacheka cheka, tumetolewa out kweli.
Hey, Mama yenu, kitu nilichokifanya naamini kwamba nimewatoa out familia yangu. Sasa ukianza kubishana kwamba sijatoa out, sasa tulikwenda wapi?
Aya, umetutoa out, tunashukuru umetutoa out. Na kwanza leo tumejua kwamba hela zako zote anazo yule kijana. Kwa hiyo mimi na mwanangu tutaenda chumbani tutafurahia, baba katutoa out, katutoa out. Sawa.
Mama yenu, ukiwa unadili sana kwamba ni ukiwatoa out alafu unataka unavyotaka wewe bila kuangalia mfuko wangu ukoje, basi kila siku yatakuwa mazungumzo marefu tu hapa ambayo hatuelewani. Na tena utampa kiburi mwanao Emi. Utampa kiburi. Tena utamuonyesha njia ambayo sio nzuri. Sasa nakuomba kaa na mwanao Emi, kwa sababu ametoka hapa kwa hasira, vizuri tu, ongea naye vizuri tu. Nimewatoa out, imeisha kwa leo.
Mwanaume bure huyu. Sijawahi kuona kia Mungu.
Huko ulikotoka, unajua kabisa mke wangu kivuruge yule akiwa na kijacho tu basi shida tu. Unajua?
Nilijua tu.
Kama ulijua Ehe, na baadaye nikija kwako hapa mimi napata faraja kabisa, napata faraja.
ndio kitu kilichokuleta hapa.
Kwa hiyo sipendi na wewe ulete mvurugo. Napenda amani kwako.
Baby, nikwambie kitu. Kuwa na amani.
Nakusikia.
Hapa ni nyumbani kwako. Jisikie amani, jisikie kama uko nyumbani.
Ndio.
Achana na mwanamke wako. Ila nilikwambiaga mwanzo. Niyo mimi ukakataa. Ukaenda kumfuata huyo.
Wewe tulia. Usiniambie hivyo. Wewe mzuri kushinda yule. Useme kuna kitu, useme da yule naye yule kuna vitu vyangu yule anavyo. Wewe una. Wewe nakupenda tu mtoto mzuri, rangi nyeupe kama yule.
Ndio tatizo lako.
Useme sasa ile una.
Kuulize swali.
Sawa.
Umekuja kwangu kunitambia mwanamke mwingine au umekuja kwangu nikufariji?
Hapana. Sikiliza nikwambie, najua hii nyumba hapa, hii nyumba ulisi. Hii nyumba ulisi. Na hapo kaa kule mimi mwenyewe ujue mpangaji. Usiona koti langu hili hapa kama mzee wa makoti. Usinichukulie hivyo. Umeelewa? Mimi najua nimekuja hapa kwako, kijumba cha ulisi hiki, tunakuwepo wote kufa na kuzikana, you know?
Ndiyo, mimi ndo nachokitaka hicho sasa.
Basi tuachane, nisamee bure. Mimi unajua kichwa changu mimi nimevurugwa, nimevurugwa.
Mimi nishakusamee, kuwa na amani, jisikie hapa nyumbani muda wote unaotaka uje, hivyo.
Ndio. Sawa, mimi nikuelewa, sio kwa mvuga na wewe.
Yaani subiri kwanza nikupunguze.
Umejuaje? Ungesoma sana wewe. Ungekuwa mkota makopo.
Maana sio kwa hili joto.
Ah.
Jamani, leo ulivolamba lakini hatari.
Unajua mimi zamani mimi nilikuwa fisadi. Nazulumu watu, nikivaa koti kama hivyo, nikienda sehemu mimi sina hela. Nazulumu watu. Naambia mimi nafanya kazi serikalini, kumbe Mungu mkubwa kwa zangu mbwa mimi.
Ila ndo kazi zako hizo.
Kwa hiyo koti hilo usione hivyo. Mdanganyifu, nadanganya watu. Alafu nikimkuta msichana njiani humo anaona kama mshua fulani. Lakini si ndio maana nikakupata tena, wewe bila hilo koti nafikiri ningekupata. Ondoka mazima.
Na wakati mnaishi kwenye kijumba cha kifahari, mimi mnaniacha kwenye hichi kijumba hapa ambacho nanyeshwa nyeshwa na jamani.
Au kitu kimoja umekisahau, kitu kimoja tu peke yake umekisahau.
Nini?
Hujavaa viatu. Unaona sasa?
Umenichanganya yani, kwanza nimekukumbuka sana yani, jamani.
Ukiwa mchepuko unakumbuka vitu vyote. Mchepuko gani ukumbuke vitu?